Niwapongeze waziri, naibu waziri, katibu mkuu na timu yao nzima kwa kazi nzuri na kubwa wanayoifanya. Ningependa kushauri katika baadhi ya maeneo ambapo ushauri huu ukizingatiwa, naamini kwamba tunaweza kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa hivi tunahitaji kuwekeza zaidi katika vocational training, yani katika masuala ya ufundi haswa katika shule zetu za VETA. Mwaka 2014 serikali ilileta hoja bungeni kwa dharura kwamba ilikuwa inahitaji kutumia zile fedha za SDL, Skills Development Levy, ile 4%, asilimia 2 iende sasa kwa ajili ya kusaidia kutoa mikopo kwa wanafunzi. Kipindi hiyo hali ilikuwa ni mbaya na kweli ilisaidia Watanzania wengi, lakini sasa kwa ajili urejeshwaji wa ile mikopo ni nzuri sana na wanakusanya fedha nyingi. Nilikuwa naomba ile 2% ambayo inaenda kwenye bodi ya mikopo ya Skills Development Levy irudi sasa, na ile asilimia yote 4 iweze kutumika kwenye VETA. VETA yetu sasa hivi bado tunaenda na mfumo ule wa zamani, teknolojia ya zamani. Leo hii kwa sera yetu ya viwanda tunahitaji kuwa na mafundi wengi, mafundi uchundo, yani technicians, ambapo leo hii wengi wenye madigrii tunao, lakini hawa ngazi ya technicians hatuna kabisa, yani ni wachache mno. Sasa ni vizuri VETA zote zikaboreshwa, kwanza kwa vifaa, na vifaa vingi vinatakiwa tubadilishe pia mfumo uendane na masuala ya IT. Leo hii hata fundi wa umeme wa nyumbani, fundi wa magari, swala lile la kupima na ile teknolojia zamani imepitwa. Leo hii lazima wajue namna ya kufanya programming. Kwenye magari yote ya kisasa lazima unaenda pale unatumia diagnostic equipment ambayo VETA zetu hazifundishi. Umeme wa manyumbani kote siku hizi unaona kuna sensors. Watu kama hawajui ku program hataweza hata akipata ufundi pale VETA, akitoka mtaani hatapata kazi kwa sababu ni masuala ya kutumia IT. Kwa hiyo ni vizuri tuwe na transformation kubwa, mabadiliko makubwa kwenye VETA kwenda na wakati, na njia pekee ya kwenda na wakati ni kuwekeza zaidi, na kuwekeza zaidi inahitaji fedha. Kwa hiyo ile asilimia 2 ambayo inaenda bodi ya mikopo tuirudishe ije huku. Na VETA ikifanya vizuri, Watanzania wengi watakuwa wanaweza kupata ajira wenyewe, wanaweza kujiajiri, kwa sababu serikali haina uwezo wa kuajiri watu wote ambao wanahitimu vyuo. Sasa ni vizuri tukahakikisha kwamba VETA zetu zote zinapata fedha, ile fedha irudishwe na ziboreshwe. Lakini pia ile program ya apprenticeship iweze kurudishwa. Mafundi wetu ambao wamejifunza wenyewe kwa kufanya practicals, yani kujiunga na maeneo mbalimbali na mafundi wenye uzoefu, sasa waweze kufanya program ndogo ndogo ya muda mfupi, ili na wao sasa wahitimu na wawe na vyeti na wanaweza kujiendeleza kusoma. Kwa hiyo swala la VETA ni muhimu sana. Lakini lingine ilikuwa ni swala la kuhakikisha kwamba tunakuwa na mfumo wa kuhakikisha masuala ya utafiti inapata fedha, kwa sababu masuala ya sayansi na teknolojia iko katika wizara hii. Mimi nilikuwa napendekeza ule mfuko, kwa mfano ile pesa ya TTMS ambayo ilikuwa COSTECH inapata, leo hii ile fedha imeondolewa kwa sababu COSTECH imehama wizara, sasa haipo kule kwenye wizara nyingine. Nilikuwa naomba tuangalie na vyanzo vingine, kwa sababu ahadi ilikuwa huko nyuma kwamba tupate 1% ya bajeti nzima kwenda kwenye utafiti, lakini ikashindikana. Tukaahidiwa kwamba itakuwa bilioni 30. Hata hiyo kwenye bilioni 30 fedha iliyoenda kwa maximum ni bilioni 12. Na kwenye utafiti, mbali na upande tuseme wa kilimo tu ambao unahitaji zaidi ya bilioni 30 kwa haraka, lakini utafiti wa mambo mengine yote. Kwa hiyo swala la kupatiwa fedha kwenye mfuko wa utafiti, yani COSTECH, ni muhimu. Sasa serikali wakati tunakuja kwenye finance bill na nini, tuwe na vyanzo mbadala na vyanzo vingine, ili tuhakikishe kwamba tunafanyaje ili angalau kwa mwaka waweze kupata sio chini ya bilioni 100, ili tuweze kusaidiana katika masuala mbalimbali ya utafiti, na bila utafiti hakuna kitu kitaweza kuendelea ndani ya nchi hii. Kwa hiyo ninaomba wakati waziri anapokuja basi watueleze kwamba ni wamepanga vipi kwamba swala la COSTECH kupatiwa fedha kutosha ili tuweze kwenda kwenye utafiti mbalimbali tunaweza kufanyikiwa. Lingine ilikuwa ni binafsi nilikuwa naomba naipongeza serikali kwa kuanzisha mfumo huu wa kuboresha zile shule za zamani, na nilikuwa naomba pia mwanze kuifikiria shule ya sekondari Gidas. Ni shule ambayo ilikuwa ni middle school enzi hizo, imejengwa 1947 na yenyewe muifikirie. Lakini pia wizara mnapopanga Fedha kwenda kwenye shule mbalimbali ya kuboresha, mwangalie wilaya zenye shule nyingi na idadi kubwa za shule isifanane na wilaya ambazo zina shule chache. Yaani uwiano kati ya wilaya ambazo zina shule na nyingi na zile ambazo zina shule chache, pia fedha ziende kwa uwiano. Jambo lingine ambayo nilikuwa napenda serikali iangalie, nipongeze serikali kwa kukubali kuwa na PPP kwenye mambo ya vyuo. Chuo cha kwanza cha PPP kiko Babati Mamire pale, na ni mpango mzuri ambapo kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wa private sector ambayo Mheshimiwa Jenista aliweza kuja kuzindua ile chuo mwaka juzi, nampongeza kwa hilo, alichukua maamuzi magumu, lakini mngeweza kujifunza kutokana na Mamire. Nina uhakika kabisa hizi vyuo vingine vyote ambavyo serikali hamwezi kufanya peke yenu, hebu mjifunze kutokana na hii PPP. Mnaweza kupata partners kwenye vyuo vyote kama tunavyofanya kwenye afya, kushirikiana na taasisi za dini. Kama hii mnaona hiyo moja ni nzuri, hiyo ya Mamire, basi inaweza kuwa ya mfano vyuo vingine vyote vya ualimu na vyuo vikuu vikaingia kwenye partnership ili ziweze kusaidia na serikali kunamna kuboresha vyuo hivyo na namna kuboresha elimu. Lakini la lingine ambayo ni muhimu sana, nilikuwa naomba serikali ifikirie chuo kikuu cha Sokoine, chuo pekee cha kilimo hapa Tanzania. Nilikuwa naomba iweze kuondoka kwenye Wizara ya Elimu irudi Wizara ya Kilimo, ili kwa sababu kwa Wizara ya Elimu wanafanya kazi nzuri, lakini wao vyuo vyote ni sawa kwao, watoto wao ni sawa, lakini ikipelekwa kilimo, kwa sababu ndio wenye wahitaji na wahitimu wa pale wote ndio wanaenda kwenye sekta hiyo ya kilimo, mifugo, uvuvi na masuala ya misitu, wao watakuwa na wataionea umuhimu na watakuwa wanaisimamia kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo ningeomba nyinyi mbaki kwenye sera, lakini chuo kikuu hii cha Sokoine muirudishe Wizara ya Kilimo ili wizara iweze kusimamia vizuri, na mtaona kwamba ubora wa elimu pale na namna ya kuisimamia na namna ya kufanyikisha matokeo yatakuwa ni bora zaidi, kwa sababu wao ndio walengwa na wao watakuwa na moyo zaidi wa.
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Asha Rose Matembe Mary na Mheshimiwa Mary Chatanda jiandae.